Harakati za kusafisha mji wa Mombasa zimepamba moto. Hii ni baada ya vijana zaidi ya 100 kujitolea kusafisha mji huo uliokuwa hauangaliki baada ya wafanyikazi wa baraza la mji huo kugoma siku 4 zilizopita. Wakati huo huo, baraza la maimamu humu nchini likiongozwa na katibu wake Sheikh Khalifa Mohammed limempongeza gavana wa mji wa Mombasa Ali Hassan Joho kwa uamuzi wake wa kuondoa ilani ya kuwafuta kazi wafanyikazi waliogoma.
Siku moja tu baada ya gavana Mombasa Hassan Ali Joho kubatilisha uamuzi wake wa kuwafuta kazi wafanyikazi wa baraza la mji wa Mombasa waliogoma wakidai malimbikizi ya mishahara na hata baadhi yao kuhusika katika kuchafua zaidi mji huo. Kwa sasa Wasamaria wema wamejitokeza na kuhusika katika kuusafisha mji huo kwa hiari zao wenyewe.
Mji unazidi kuwa msafi sasa, manake ilikuwa mbaya kuliko vile ilivyo sasa hizi. Na kitu muhimu ambacho ningependa wakazi wa Mombasa wajue ni kwamba masala ya usafi na mazingira ni masuala ya mtu binafsi.
Ni hatua inayopania kuhakikisha kuwa mji huo unarejesha hadhi yake pamoja na kuhamasisha wenyeji kudumisha usafi wa mazingira kila wakati. Nalo baraza la maimamu limewataka wafanyikazi wa baraza kuwa watulivu na kutekeleza majukumu yao ipasavyo, hasa wakati huu tunapoelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tumezungumza na yeye governor siku ya Ijumaa kumweleza ya kwamba atulize hasira na afute ile taarifa ya kuwafuta kazi hawa, aondoshe amri ya kuwafuta kazi, na kwa hakika alikubali ya kwamba atatekeleza kuwaregesha kazini na mshahara utapatikana.
Wafanyikazi wa baraza pia wametakiwa kutafuta njia mwafaka za kutatua mizozo yao pasi na kuwepo ushawishi au kuchochewa na mtu yoyote yule.
Hili suala sasa tuliwache mikononi ya wafanyikazi, wao wenyewe wana mbinu zao za kuelewana na gavana.
Kwa upande wake, Joho amewahakikishia wafanyikazi hao kwamba mishahara yao italipwa kwa wakati katika miezi ijayo.